Mzungumzia nani? Ababu Namwamba akifika mbele ya kamati ya wanachama 15 kwa ajili tu ya kuweza kupigwa msasa, ni vipi atawajibika kuona kwamba analeta mageuzi matunda hasa pale katika sekta nzima ya wanamichezo, na wanamichezo nao mwisho wa siku basi watabasamu. Na hivi ndivyo tu alivyozungumza baadhi tu ya masuala ambayo anapanga ama ameyapea kipaumbele atakavyoidhinishwa ama atakapoidhinishwa na bunge la kitaifa na kisha kuteuliwa rasmi na Rais William Samoei Ruto.
I can confidently tell you that I have a fairly good idea, a good view of the sport or the sporting terrain, and I am not under any illusion as to the state of this terrain at the moment. In line with the Kenya Kwanza Manifesto, I would want to work with all stakeholders to turn sports into a huge industry that can help in resolving our burgeoning unemployment rate and also protect our sports people.
Mteule wa michezo Ababu Namwamba kwamba maslahi ya wanamichezo lazima yashughulikiwe. Lakini swala lingine ambalo alizungumzia pakubwa, swala muhimu ni kuhusiana na bila shaka ulingo wa soka ambao umekuwa na vuta ni kuvute kati ya Wizara ya Michezo na hata shirikisho la soka nchini FKF, ambalo tuliweza kushuhudia mwaka jana mwezi Novemba shirikisho hili maafisa wale ama viongozi wakiweza kutimuliwa, wakiwemo bila shaka rais wa shirikisho hilo Nick Mwendwa, mtazamaji, na hapa waziri wa michezo ambaye anaondoka Bi Amina Mohamed akiweza kubuni kamati shikilizi ambayo iliweza kudumu kwa miezi 6 na kuipa mikoba kamati ya mpito ambayo sasa hivi inahudumu, mtazamaji. Lakini pakubwa tu baada tu ya uchaguzi mkuu tuliweza kushuhudia rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa akiweza kujitokeza na kusema kwamba basi tumerejea, mipango ipo kabambe kwa ajili ya kurejea kwa soka la humu nchini, hasa ligi kuu ya soka nchini, ile ya daraja la pili NSL na ligi zote za mashinani. Hili likiweza kuleta eti mkanganyiko katika soka letu, hasa pia wale wakurugenzi wakuu wa vilabu nchini, nazungumzia nani, ligi kuu ya soka nchini, wale ma CEOs wakiweza kusema kwamba sisi hatutoshiriki ligi ambayo haijapigwa msasa na kuidhinishwa ama kukubalika na shirikisho la soka duniani FIFA, manake hatutopata nafasi ya kushiriki mechi za kimataifa ikiwemo mechi za bara Afrika. Nazungumzia nini? Kombe la mashirikisho bara Afrika kwa kimombo CAF Confederation Cup, sawia na klabu bingwa bara Ulaya, manake hatukushiriki, hakuna klabu chochote ambacho kinashiriki msimu huu. Lakini pakubwa haya yote anasema kwamba baada tu ya kuidhinishwa na kuteuliwa na Rais William Samoei Ruto, basi kibarua chake cha kwanza itakuwa ni simu kuweza kuzungumza na usimamizi wa FIFA kuona kwamba utata wa adhabu ambayo tumepewa unaondolewa na kusuluhishwa.
Kwanza kabisa bado nina msimamo ule ule kwamba Ababu Namwamba si mgeni katika tasnia ya michezo. Ni mtu ambaye alikuwepo katika labda serikali ya awali na wakati
serikali ya Mwai Kibaki
kwa miezi 6 hivi, na miezi 6 alizokuwa hapo aliwacha historia ya kuweka kipengee katika katiba ya shirikisho humu nchini. Labda mara mingi hakihitaji labda kutajwa, manake kina msaza yule ambaye aliyoko uongozini. Na nilikuwa nauliza wenzangu mahali kwamba labda miezi 6 tu aliacha labda ile historia. Vipi miaka 5 sasa amepewa? Ni yepi ambayo labda anakuja nayo? Nikimwangalia katika mahojiano labda katika alivyokuwa anajibu yale maswali yake, ni mtu ambaye anaonyesha kwamba labda ana ule uwezo, ana ufahamu, anajua ni nini ambaye labda anakuja kufanya. Lakini ni mponze pia kwa kusema kwamba labda awache kutupatia labda yale matumaini ya haraka. Tunajua sisi wenyewe kwamba si rahisi. Si rahisi. Mpira humu nchini umeugua labda kwa mwaka mmoja na sasa vipi labda tumeugua kwa mwaka mmoja na utakuja ofisini siku ya kwanza umalize ule mgogoro? Si jambo la kusema kwamba ni jambo rahisi sana. Alivyosema kwamba labda anapoingia ofisini na kuweza kumpigia Gianni Infantino labda simu kumweleza anataka Kenya irudi katika ulingo wa kidunia, labda tuweze kumaliza ule mzozo ambao ulioko. Ningemuuliza swali pia kwamba vipi utampigia yule Gianni Infantino simu Wakati ambapo nyumba yako hapa labda hapa ndani haujaiweka sawa. Na nilifurahia sana pia alivyosema kwamba labda anakuja na sikio la kusikiza washikadau wanasema vipi, wana yepi kuhusiana labda na tasnia hii. So inaonyesha kwamba labda ni mengi aliyosema, labda hapa hatutaweza kuyamaliza, lakini ni maswala mengi aliyosema na nikapendezwa mimi kibinafsi, manake ana ufahamu wa jambo analokuja kufanya.
Naam.
Jambo lingine umesema ni kwamba labda wale washikadau wa klabu humu nchini walisema, walikutana na kusema hawatashiriki katika labda ligi ambayo haitambuliki.
Ligi ambayo haikubaliki.
Ni makosa ambayo wamejua wakati ambapo kumekucha. Ni haya makosa ambayo ni haya labda maamuzi wangeyaweka sawa wakati ambapo Bwana Nick Mwendwa alikuwa ametolewa afisini. Wangeuliza wajue kwamba labda ligi hii inatambulika kweli, na kama haitambuliki, mbona tuharibu senti zetu kushiriki katika ligi ambayo haijulikani? Nikimsikiza labda Bwana Eli Kalekwa, presida wa Sofapaka, katika kituo kimoja alisema kwamba labda inagharimu labda takriban shilingi 300,000 kuweza kuiandaa timu kwenda kucheza labda kule magharibi ama labda kule labda Mombasa, labda kama mnaenda kucheza mechi ya ugenini mnagharamika sana kuliko labda zile senti ambazo mnaweza lipwa na wale waendeshaji wa ligi humu nchini. Ukiangalia sasa hivi labda humu nchini hatuna yule sponsor ambaye anaweza kusimamia ligi hii. Ni vipi unataka klabu zijisimamie zenyewe kwa kutoa senti zao katika mfuko, wakati ambapo labda ile kamati ya mpito inatumia hela mingi sana kuliko labda wale ambao wanahitajika watumie hela. Ni jambo ambalo labda nitasimama na wao kusema kwamba wamegundua wakati ambapo kumekucha. Na nikimalizia pia, Ababu alikuwa na maoni mazuri sana ya kuweza kujenga labda
Viwanja.
viwanja humu nchini, akaweza kutaja pia
Viwanja ambavyo vimechukua muda zaidi, manake ukizingatia viwanja, nakumbuka serikali ya Jubilee ikichukua usukani iliahidi viwanja 6.
Sita, sina ufahamu vilivyomalizika ama labda vikaweza kukabidhiwa labda shirikisho la michezo humu nchini. Siwezi vitaja.
Ndani ya miezi 6 viwanja vitakuwepo vya hadhi ya kimataifa.
Ndani ya Mara mingi sana kuna sarakasi ambazo inafaa tusikize vizuri kabla hatujafurahia tu. Lakini Ababu ana uwezo ule ambao akiweza kufanikishwa na serikali ambayo imemchagua kuwa mamlakani, walivyoahidi kwa katika manifesto yao kwamba watairudisha nchi ya Kenya katika ulingo wa dunia ya kispoti. Tunaona kwamba labda ni mambo ambayo yeye mwenyewe akiweza kuyatilia mkazo, tutapata ule uwezo wa kurudi. Lakini akirudi hapa katika ofisi, aweke masikio mfukoni na aanze kuongoza jinsi yeye mwenyewe anaufahamu, tutakosa sana. Na jambo la mwisho pia, watazamaji wasisahau kwamba labda Ababu ni mwanadiplomasia. Ana uwezo labda jinsi ambavyo yeye mwenyewe anasema kwa kujiaminia kwamba ataongea na Gianni Infantino. Ni mwanadiplomasia, labda amehitimu vizuri. Anapotuahidi kwamba labda atamaliza mgogoro huu, amalize mgogoro wake na CAF, tuweze kurudi katika ubora wetu kama taifa. Ni jambo ambalo linawezekana, maanake ukiangalia sports labda ukimaliza ukichukua vijana ukaweka katika labda hali ya michezo, wataweza kupata ile nafasi ya kufanya nini? Kupata angalau kipato kidogo. Hawatasimama mitaani wakiwapiga watu ngeta. So nafurahia sana uteuzi wa Ababu na imani kwamba labda Bwana Rais atatia sahihi katika hiyo uteuzi wake. Aingie afisini atuletee michezo, lakini asitupatie matarajio ya haraka. Sisi wenyewe tunajua ni ngumu. Vipi yeye mwenyewe anakuja na yaani labda kutudanganya kama inawezekana. Sio rahisi.
Eti kwamba asitupatie matarajio ya mapema, aingie afisini. Sisi tunataka tukuona matunda, hatutaki ahadi tupu. Ahadi tupu tumeshazizoea na tumeshazichoka.